Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Wametakiwa kuwa na elimu ya kutosha ikiwa ni pamoja na kuchukua tahadhari dhidi ya matumizi ya mionzi ambayo hutumika katika maeneo mbalimbali nchini ili kuepusha madhara ya kiafya yanayoweza kujitokeza. Mtafiti wa afya ya mionzi nchini toka Tume ya Mionzi iliyoko jijini Arusha, Edwin Konzo, ametoa tahadhari kwa hospitali na maeneo mbalimbali yanayotumia mionzi na kusema kuwa wananchi walio wengi hawana uelewa wa kutosha kuhusu mionzi na madhara yake, hali ambayo inaweza kuhatarisha afya za watu wengi kama elimu ya kutosha haitotolewa. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa ripoti zaidi.
Katika mafunzo ya masuala ya matumizi sahihi ya mionzi yanayotolewa na Mamlaka ya Mionzi nchini, ambao wamekutana jijini Arusha kujadili namna ya kunusuru mionzi ili isilete madhara kwa wananchi. Mtafiti wa afya ya mionzi kutoka Mamlaka ya Mionzi nchini Edwin Konzo amesema mionzi inatumika katika tiba mbalimbali, lakini wananchi wanatakiwa waelimishwe ili wajue vitu vingine vinavyoashiria uwepo wa mionzi na kuchukua tahadhari.
Watu wanaelewa mionzi juu juu tu, juu juu tu. Mtu anajua kwamba kuna radioactivity au kuna x-ray au kuna CT scan au vipi. Na viwandani sana ndio kuna matumizi hayo, lakini bado watumiaji hawajapata uelewa wa kutosha na kuchukua tahadhari za kuishi na kutumia mionzi kwa njia sahihi na salama.
Mtaalamu wa masuala ya mionzi Robert Chagula amewatahadharisha wananchi kuwa kuna aina ya vyuma ambavyo huchorwa alama ya kuonyesha tahadhari ya kuwepo kwa mionzi, jambo ambalo wananchi wanatakiwa kuchukua tahadhari kwani ni hatari.
Kuna vyuma vizito ambavyo unaweza ukaviona mahali, ukiona kina alama inayofanana na hizi nazozionyesha, hicho chuma ujue aidha kiliwahi kuwa na chanzo cha mionzi ndani au kina chanzo cha mionzi kwa wakati huo. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wanapoona chuma chochote, kiwe kikubwa kiwe kidogo, au ajali ya gari imetokea, moja ya mizigo iliyobebwa au ajali gari lenyewe lina alama inayofanana na hii, wajue hicho ni chanzo cha mionzi.
Pia mtaalamu wa x-ray kutoka hospitali ya Murugwanza Tobias Nteba amesema kuwa sekta ya mionzi inapaswa kudhibitiwa na kuwekewa umakini ili watumiaji wa mionzi wasidhulike, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa wanaotumia mashine hizo ni wataalamu na si vishoka ambao wanaweza kuhatarisha afya za watumiaji.
Sasa ili kuepukana na hilo, lazima tuwe na mtu sahihi kwa kifaa sahihi ili kuweza kupata matokeo sahihi. Sasa shida tunayoipata ni katika technical aspects kwamba mashine nyingi center zipo lakini zimelala. Zimelala kwa nini? Imefika mahali sasa tumepata shida katika swala la technical aspects kwamba sasa huko nyuma wizara ilikuwa inahusika katika masuala ya kulipa mafundi na allocation za mafundi kwenda kwenye matengenezo katika center.
Wataalamu hao mionzi wamedai kuwa katika zama hizi za sayansi na teknolojia matumizi ya mionzi hayaepukiki, hasa katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, usalama, ulinzi, kilimo na sehemu za kazi. Hivyo juhudi za serikali zinahitajika kudhibiti matumizi ya mionzi ili yasilete athari katika afya za binadamu. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.